Mimi jina ati Kasongo au namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Laikipia, hata mtu akutafutie jina hajajenga barabara, hajui usalama inapatikana namna gani, ajenda hana, mpango hana, ni matusi, ni ukabila. Huyo ni mtu wa kuchagua hata awe kiongozi wa kijiji? Kwa sababu tumewashinda na mpango, tumewashinda na ajenda, tumewashinda na sera, tumewashinda na akili. Ati sasa wanatuambia ati hata tujenge barabara, ati hata tuunganishe tushinda. Watatushinda namna gani hawa watu? Kwani wanaona Wakenya ni mafala? Mimi nauliza nyinyi, mimi nawauliza, si nyinyi ndio mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Gavana mnachagua? Rais mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sababu ya matusi ama kazi? Kwa sababu ya fitina ama kazi? Kwa sababu ya ukabila ama kazi? Si ni kwa sababu ya kazi? Hebu nione wale wanasema kila mtu achaguliwe na kazi yake. Stori inaisha bwana. Mimi nataka niwaambie wale jamaa, wale majamaa sema hata tujenge barabara, kwa sababu sasa wamegundua ya kwamba walikuwa wanawadanganya wananchi ati hakuna kazi imefanyika. Sasa wamegundua ya kwamba kazi imefanyika, wakasema hata kama kazi imefanyika ati bado wako na kisirani na sisi. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, Wakenya sio watu ambao hawaelewi mambo. Wakenya wanajua umuhimu ya barabara, wanajua umuhimu ya kusomesha watoto, wanajua umuhimu wa maji, wanajua umuhimu ya stima, wanajua umuhimu wa matibabu, wanajua umuhimu ya SHA. Kama hamuna hiyo mpango yote, chuma chenu kimotoni, tutakutana na nyinyi. Ndugu zangu watu wa Laikipia, tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo nyinyi watu wa Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Ati Laikipia mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Laikipia. Hey! Yaani Laikipia. Yaani Laikipia mmeamua. Laikipia mmeamua. Ati ni ngapi? Ati ni ngapi? Ati ni ngapi? Mimi nawauliza. Niko hapa na viongozi wenzangu. Sinaelewana? Nyinyi mnasema huyu Sarah Korere anatosha matoshi? Korere anatosha majenzi? Na huyu Jane Kagiri jameni anatosha matoshi? Na huyu Mwangi Kiunjuri anatosha matoshi? Na huyu Karani Wachira anatosha matoshi? Mnasema nifanye kazi na wao, tusukume maendeleo mbele. Hebu nione wanasema tushirikiane, tushirikiane, tushirikiane. Mimi pia niko na ndugu yangu hapa Nderitu Mureithi ambaye ni chairman wangu wa KRA. Mnasema tuendelee pamoja na hawa viongozi wote, tushirikiane. Mimi nataka niseme asanteni sana watu wa Laikipia, watu wa Olmoran. Mimi nimefurahi sana kuwaona jameni, si ndio? Lakini nilikuwa natamani nifike hapa mapema nikachelewa, lakini nimefika, si ndio? Mnasema nirudi tena, nirudi tena wakati barabara imefika hapa, nirudi tena. Wangapi wanasema nirudi tena, tukuje tuendelee? Laikipia hoye! Wacha nimuulize, niko hapa na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, Bwana Fireman.
Ni leo si leo, ni sasa si sasa, ni fire si fire. Mheshimiwa Rais, unajua ya kwamba siku ile uliapishwa kama rais wetu, hii Olmoran ilikuwa ikaliki kwa sababu ya majangili ambao walikuwa wanapiga watu na kuwaibia mifugo na kuwaua. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Si kulikuwa na shida ya usalama hapa? Leo hii baada ya rais kunituma hapa na wale wengine ambao tumekuwa nao kazini ya usalama, rais akatupatia pesa tukaweka NPR. Rais akatuamrisha tukae hapa Tukaishi hapa kwa sababu ya juhudi ya Rais Ruto. Leo Olmoran iko na amani. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Na kwa sababu rais, serikali yako imetuletea amani hapa Laikipia West na Olmoran, tunakwambia tu, tunasema ni tu, tunasema ni tu, tunasema ni tu. Jambo la pili, Rais, sasa kwa sababu amani imekuja, tunakushukuru kwa ile maendeleo ambayo umetuhakikishia hapa. Mengine umeshafanya, bei ya fertilizer umeshukisha, wakulima sasa wako na nafasi nzuri ya kuongeza kilimo, barabara unatujengea, masoko unatujengea. Rais Ruto aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ili kazi yako na serikali yako kazi yake iharakishwe hapa, mimi nakupongeza kwa sababu unafanya kazi na viongozi wa Laikipia hapa, na mimi nataka kufanya public participation. Rais aendelee kufanya kazi na viongozi wa Laikipia, ama mnasemaje? Aendelee kufanya kazi na viongozi wenu, aendelee kufanya kazi na viongozi wenu, afanye kazi na Wachira Karani, afanye kazi na Sarah Korere, afanye kazi na Jane Kagiri, afanye kazi na Mwangi Kiunjuri, afanye kazi na Nderitu Muriithi. Aendelee asiendelee? Rais ni fire si fire? Rais ni fire si fire? Mimi nataka kuwashukuru, nitarudi siku ingine tufanye mkutano mwingine tukiwa hao na hao wenzangu, lakini mimi nimesikia mmepanga kila mtu, mmepanga kila mtu hapa, lakini hamjasema mambo ya fireman. Ati mnasemaje? Hata mimi niko kwa plan hii ya rais, niko hapo. Wacha nione two term, two term, two term, two term, two term.
Wacha nichukue nafasi hii nimuite ndugu yangu Wachira Karani awasalimie.
Olmoran oye! Olmoran hai! Hamjambo! Ejokovi! Karam! Moriega! Mugeni! Chamuge! Asante sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasema karibuni Olmoran. Na sisi kama watu wa Olmoran tunashukuru Rais na Naibu wa Rais kwa sababu ya usalama ile tumepata. Mheshimiwa Rais, ukitazama hawa watu vizuri, utapata leo wamama hapa wengi wako na mimba kwa sababu wazee wameanza kulala ndani ya nyumba. Your Excellency, miaka ya karibu ilipita, wazee walikuwa wanalala nje usiku, kina mama wanalala nje mchana. Sasa hakuna mahali wanakutana. Tunashukuru sana Your Excellency. Your Excellency, Olmoran hii ilikuwa mahali imesahaulika. Wewe ndio rais wa kwanza kufika Olmoran. Your Excellency, tunakuomba, maneno ya stima hapa iko chini sana. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima. Naomba karani washa rais asikize ile mimi nasema. Maneno ya stima hapa iko chini sana. Naomba uongee na waziri wetu wa kawi, stima isambazwe Olmoran mpaka Merigwit, mpaka vijiji yetu yote, wananchi waweze kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, kuna yale mashamba ya Lonyek na PND ambayo tumekushukuru umetupatia waiver. Sasa wewe panga ukuje utupatie title deed zetu. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu ya security. Tunaomba yale mabarabara ya security, barabara ya kutoka Mugie kwenda Lonyek Kuingia Tangulbei mpaka tushikanishwe na Shuro mpaka kule Baringo. It's a security road, it is impassable. Tunaomba utufungulie hiyo barabara. Nikimalizia, nataka kuambia watu wetu wa Sosian, watu wetu wa Olmoran, sisi hapa hatuna mpango ya kando. Tumesema mpango ni bottom up. Rais full term ni William Samoei Ruto wakisaidiana na Fireman. Harambee! Harambee! Kindiki ni fire, sio fire. Ruto ni two term, si term. Mama Sarah ni long term. Asanteni sana.
Ala, nani hana mpango hii mpango wenu? Ati Mama Sarah, hebu nione watu wa long term hapo kwa. Haya, wacha nimuite Mama Jane Kagiri ambaye ni Women MP yetu ya hapa. Haya, Mama Jane Kagiri ndio huyo mama wetu wa kaunti wa hapa Laikipia.
Olmoran hoye! Oh, Karam, Chamuge, Moriega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the President, nikifika huku Olmoran, Waturkana wananiita Akiru, Wapokot wananiita Chewara, Wakalenjin wananiita Matiriot, wale wengine wote wananiambia mimi ndio mama county wao, wale wa Masai wananiita Naitoti. Your Excellency, ile najaribu kusema Laikipia ni tofauti na kaunti zingine. Huku tunaishi kama jamii moja na hatutakubali mtu yoyote akuje kutugawanya kwa misingi ya kikabila. Laikipia ni watu wa moja. Kitu ya pili, Your Excellency, ni kukushukuru. Huku tukichaguliwa ilikuwa nduru tupu, tukakuomba utupatie security huku, ukatuma His Excellency Kindiki akiwa waziri wa Interior akakuja akaturudishia security. Leo hii watu wetu wanalala mpaka asubuhi. Your Excellency, swali moja tu niko nayo. Olmoran hoye! Niulize swali ama nisiulize? Niulize ama nisiulize? Niendelee ama nisiendelee? Your Excellency, kuna wale wanakuja kuambia watu wa Olmoran kwamba serikali yetu haijafanya kazi. Swali langu siku ya leo kwa hao watu, watuambie kama furaha yao ilikuwa mkiuliwa na mkipigwa na majambazi. Juu tayari His Excellency Ruto ameturudishia security huku na mnakaa na usalama. Na kwa hiyo Your Excellency, hao watu wanajua mimi sitishikangi. Kwa kuturudishia usalama, Your Excellency, wewe ni two term. Rais ni nani? Two term. Your Excellency, kwa kutupatia heshima kama Laikipia County, ukateremka mpaka Olmoran kwenye watu hawafiki, wewe ni two term. Your Excellency, kwa ile maendeleo unaendelea kutuletea, wengine walipata stima kitambo, wakapata barabara kitambo, wakapata maji kitambo. Asanti kwa kuona mashida zetu na kutupenda na kusema Laikipia tupate maendeleo. Kwa hivyo Your Excellency, wewe ni two term. Harambee! Harambee! Asante sana Your Excellency na karibu tena.
Thank you very much. Niko hapa na Mwangi Kiunjuri. Watu ngoja kwanza. Niko hapa na ndugu yangu Nderitu Mureithi atusalimie.
Olmoran oye! Olmoran oye! Laikipia oye! Moriega, Soba, Karan, gani ingine mnajua? Ejokona. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kufika hapa kwetu. Hebu kwanza nduru ya Mheshimiwa Rais kwa kunipatia kazi. Hebu tena nisikie. Sasa watu wa Laikipia niwaulize, Na nyinyi najua ni wangwana sana. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Kenya wote tunaishi hapa Laikipia. Watu wa Kenya wote tunaishi hapa Laikipia. Kwa hivyo ndio sisi watu wa Laikipia tunakemea siasa ya kusema kabila hii ama lile lingine. Sisi ni wa Kenya na tunaishi wapi? Niguo kama tigwo? Si hivyo? Ya pili, kwa sababu ya hiyo sisi wana Laikipia, hata wale wengine Wakenya wengine ambao, na by the way, si mumeambia rais mnachaguana kwa kazi au kwa fitina? Kwa kazi au kwa fitina? Kwa kazi au kwa fitina? Baina ya Mheshimiwa Rais na wale wengine, nani mchapa kazi? Nani mchapa kazi? Nani mchapa kazi? Nani mchapa kazi? Kwa hivyo mnasemaje? Kwa hivyo mnasemaje? Kwa hivyo mnasemaje? Nikimalizia Mheshimiwa Rais, hata 4, asante sana. Nikimalizia Mheshimiwa Rais, kidogo tu ya kuomba, kuna kazi pale hivi kwa nyumba lile unaweza kuona la kituo cha security team, division headquarter yetu hapa. Kidogo tulikuwa tunalemewa, but Your Excellency, we are sure vile umefika hapa leo, hiyo mambo itakuwa shwa, hiyo mambo itakuwa shwa. Asanteni sana. Laikipia mmesemaje? Nifanye kazi na Mheshimiwa Rais nisifanye? Nifanye nisifanye? Nifanye nisifanye? Nifanye nisifanye? Nifanye nisifanye? Asanteni sana, God bless you.
Haya, asante sana Nderitu. Huyu Nderitu nimempatia kazi pale kuwa dawa na Kenya isonge mbele. Tumeelewana? Asante sana Bwana Nderitu. Niko na ndugu yangu.